Mwamuzi wa maisha yangu. Nimekosa chaguo lingine ambalo ni bora zaidi. Kama maisha yangu hayana tamati iliyo bora katika mipango yangu, nina sababu gani za kuendelea kuishi katika huu ulimwengu? Sioni kama nina sababu ya kuendelea kuishi katika hii dunia. Kila mwanadamu ananikataa, kila ninachofanya kinakwama. Ni heri nisafiri kuelekea walipoelekea wote, kwenye mbingu ya Baba yenye haki. Mtanisamehe sana walimwengu, na haya ndiyo maamuzi yangu.
Mtu yoyote anayefikia hatua ya kuchukua maamuzi ya kujiua, maana yake ni kwamba uwezo wake wa kufikiri umefika mwisho. Lakini hii hutokana na tafsiri ambayo amejijengea yeye mwenyewe. Kwa nini unachagua kufa kwa machungu makali kiasi hiki? Unaitwa nani? Najua huwezi kunijibu kwa sasa, kwa sababu akili yako bado inafikiria ni namna gani ambavyo malaika wangekupokea kwa ujinga na upuuzi uliotaka kuufanya dakika chache zilizopita. Ila mimi nitakupa jina. Nitakuita Taalusi. Taalusi. Siku nyingine ukipata nafasi nitafute nikueleze maana yake. Ila ukitaka kujiua kwa mara nyingine, rudi kwanza nyumbani kwako ukajitafakari mara mbili.
Sania, hakuna kuondoka, hakuna kuondoka nakwambia.
Bwana niache.
Unaenda wapi sasa, unaenda wapi?
Una matatizo gani jamani?
Unaenda wapi sasa? Ah, mimi hakuna, hakuna. Unaenda wapi? Eh? Unanichukua mimi ofa. Hizo unazoleta wewe dharau. Nakwambia Mungu nanitumu, unazoleta wewe dharau. Kumbuka mimi nilikuwa mwanamume wako. Na haki ya kujua kila kitu kilichoendelea baina yako wewe. Nimeona message na kuuliza message alituma nani? Unileta dharau unaondoka. Mimi unichukulia rofa sana. Unichukulia mimi mwanamume mjinga nisikawa na akili.
Hivi wewe kunguni, una akili kweli wewe?
Naona jana mizimu ya kwenu imekutembelea.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Si nilishuhudia jana ikikuamuru ukanywe maji.
Unajua mke wangu, kuna vitu tu ambavyo vipo sawa katika akili yangu, lakini kuwa na amani, hamna shida.
Tasha mume wangu, mimi ni mkeo na ninakufahamu vizuri sana.
Hiyo message ukishajua inakusaidia nini? Nisikilize nikwambie, wewe ulipo hapo, kuvaa kwako, kula kwako, kutembea kwako ni juu yangu mimi. Unavyonizuia nisitoke hapa kwa ajili ya hiyo message, utaleta hiyo chakula? Utanilisha wewe? Asubuhi yenyewe sijanywa chai, naenda kunywa huko. Mwanaume gani wewe? Mwanaume anakuhudumia kwa kila kitu. Kitu gani ambacho utakipata katika hiyo message? Eti wewe. Wewe ngedele wewe. Naomba unipishe niondoke. Sitaki maneno na wewe asubuhi asubuhi. Sitaki nikujazie watu hapa. Sijui unanielewa? He, wewe mwanaume gani wewe? Eti hamna kwenda mpaka nione hiyo message. Message ya shangazi yako.
Najua ukiwa uko sawa, ukiwa hauko sawa. Natambua. Mpaka mimi ninakuuliza haya na kuona Tasha hauko sawa. Ndiyo maana ninakuuliza nijue nini kinakusibu. Au mimi sipaswi kujua?
Hapana mke wangu, wewe unapaswa kufahamu kila kitu changu, lakini kwa jambo hili sio wakati wake. Ningeomba kwanza niende huko napoenda, nikirudi nitakueleza kila kitu, nitakuweka bayana.
Hapana. Nakuuliza sasa hivi kwa maana nataka kujua sasa hivi.
Yaani katika siku umenizungumzia maneno ya kunikalifisha nafsi. Yaani mimi nimefikia wakati kuniita mimi kunguni. Eh? Mimi kichaa leo hii. Heshima yangu kama mume wako ilikuwepo wapi? Eh? Kumbuka mimi nilikuwa mume wako. Na mimi ni mwanamume mpambanaji. Sijapenda mimi kukosa kazi. Hata na mimi ningekawae wale. Ningekaweza kuendesha magari na kumiliki majumba.
He, gari gani utamiliki wewe? Sikiliza nikwambie, huwezi kumiliki hata toroli, sio gari tu. Hilo toroli huwezi kumiliki.
Sania, siku zote mapenzi hajawahi kuwa na shujaa. Hata na mimi nilikuwa na moyo sijiwe. Mingine unipunguzie Sania. Sania, mimi ni mume wako. Inipotoka na tafaruku ndani ya nyumba yetu, inibidi tukae chini na kuzungumza tutatue matafaruku hayo. Lakini siku pale paliko na kidonda, unaendelea kukandamiza msumari Sania. Unaniumiza. Unaniumiza Sania, kwa nini?
Hivi wewe tangu lini maskini akawa na upeo wa kumshauri mtu? Wewe unaweza kunishauri nini mimi mtu ambaye nakuletea pesa?
Kwa nini usianze kuniambia ndio uende safari yako?
Unajua ni vizuri zaidi kama nikifuata halmashauri ya akili yangu inavyoniambia. Hata wewe pia ukiifuata itapendeza sana. Kwa naomba niende, nikirudi nitakueleza kila kitu mke wangu, naomba nielewe.
Unanidharau sasa. Yaani kwamba mimi ninachoongea hakina umuhimu, ninachokuuliza hakina umuhimu. Halmashauri ya kichwa chako ndio kila kitu, kwamba mimi siwezi kukushauri wala kukuuliza chochote.
Nikuelewe na nikusikilize vizuri. Huna cha kunishauri kwa sababu huna hela. Maskini hawezi kumshauri mtu akamuelewa. Kitu ambacho kinaweza kunishauri mimi ni pesa tu, niletee pesa nitakusikiliza. Aya, kitu gani wewe unaweza kunishauri?
Sio nia yangu niwe masikini, uamuzi wake Mungu mama, ufukara bibio, sikilema sherio mama, naamini ipo siku nami nitakuwa kama wale furanie. Uaminifu na uvumilivu, somo la leo.
Mi ni mkeo nakuuliza, nataka kujua mume wangu ukiwa hauko sawa, mimi pia siwezi kuwa sawa. Tasha.
Weka alama hapo kila nitakachokizungumza ili unielewe barabara. Sifa ya kwanza ya mwanamke wa Kiafrika ni kuilinda na kuitunza siri ya nyumba yake. Sio kama hivi unavyofanya wewe. Mlikuwa na kila sababu za kuzungumza haya mambo yenu chumbani na sio hapa hadharani kudhalilisha. Wakati wote wameishi pale bustanini, walikuwa na amani na furaha. Mapenzi yao yalikuwa na furaha muda wote. Ni watu ambao walipendana sana, walifurahia maisha yao siku zote pale bustanini. Adamu alikuwa anatoka anakwenda analeta matunda, anakwenda huku analeta chakula, anakwenda kule analeta chakula, wanatumia pale bustanini. Haikutokea siku hata moja wakajutia kufahamiana au wakavurugana wakagombana kwa namna yoyote ile. Lakini siku moja tu ambapo Eva alitoka akaleta matunda pale nyumbani, kila kitu kiliharibika, hadi bustanini walifukuzwa. Hii ikiwa na maana ya kwamba ukimruhusu mwanamke wako awe chanzo cha kipato ndani ya nyumba yako, umejiandaa kuua ndoa yako. Kwa sababu asilimia kubwa ya akili za wanawake wanaamini kwamba wapo kwa ajili ya kuhudumiwa na si vinginevyo. Na ukumbuke, wanawake hawajaagizwa upendo, wameagizwa utiifu. Kwa hivyo unapoamua kuishi na mwanamke, kwanza uwe umejitafakari mara mbili mbili kwamba una uwezo wa kumudu majukumu yake wewe kama baba. Lakini maisha hayako hivyo, lazima tusaidiane. Mungu alikuwa na sababu za kuumba vitu viwili viwili. Ndio maana alikupa macho mawili, mikono miwili, miguu miwili. Hii akiwa na maana ya kwamba mnapaswa kushirikiana. Mtu mmoja peke yake hawezi. Mwenzako anapoyumba, wewe mshikilie. Mwenzako anapoanguka, wewe muinue, ili kwa pamoja mshikamane, maisha yaende.
Tatizo mwanaume wangu mimi havumiliki kwa chochote hapo alipo. Nimemvumilia miaka mingi, tena nimemvumilia vitu kibao, lakini haelewi hapo alipo, kula kwake, kuvaa kwake, hapo mpaka kutembea kwake, mimi ndo ninayojua. Mimi nikatafutia huko nije kumletea. Leo hii yani kitu kidogo tu anapanic, anakaza mimi kwenda kazini. Sijui kama atanilisha yeye au vipi. Kwa hiyo katika uvumilivu, jamani, huyu mwanaume nimemvumilia vya kutosha, nishachoka.
Uvumilivu ni mchungu sana, lakini matunda yake ni matamu sana. Lakini usione watu wamedumu na kuzeheka pamoja ukadhani wao ni malaika. Hapana, ni kuvumiliana tu. Somo la leo, weka alama.